Tukitangaza mbashara kutoka jimbo Katoliki la Marsabit. Hii ni shajara ya Radio Jangwani.
Mashimo is dug. Watu walilima mashimo, not 10, not 100, in thousands. And that place was a grazing land. It was a grazing land. People came without the consent of the local community, without informing these elders. Walikuja na wakatuvamia. In fact, the land is degraded. Miti inakatwa, shimo inatengenezwa, wanyama wanauliwa, dikidiki inakufa.
I was simply playing my role first and foremost as a member of parliament under Article 95 of the Constitution, okay? But above all, I was the leader of the minority, and therefore I was leading my troops in putting the government or the executive to check. There is no contradiction whatsoever in what I believed in then and what I believe in now. I simply believe that I've been called to perform a national duty.
Tulioipa kipaumbele kwenye shajara ya Radio Jangwani.
Dhuluma za kijinsia na masuala ya unyanyapaa yametajwa kuwa sababu kuu zinapelekea watoto katika kaunti ya Marsabit kuathirika kiakili. Na viongozi wa kidini Marsabit waomba vijana wa Gen Z kusitisha maandamano na kuipa muda serikali kutekeleza mageuzi. Rais William Ruto atia saini sheria mswada wa matumizi ya ziada ya fedha mwaka 2024. Kimataifa ni kwamba waziri mkuu wa Bangladesh ajiuzulu na kukimbilia India. Kispoti ni kwamba Were yapenyeza nusu fainali ya mita 400 kuruka viunzi Olimpiki.
Radio Jangwani 106.3 FM, Baragumu ya Faraja.
Hujambo msikilizaji na karibu kwenye shajara ya Radio Jangwani awamu ya saa 1 jioni. Langu jina John Bosco Nateleng. Habari tuliyoipa kipaumbele ni kwamba mratibu wa masuala ya watoto katika jimbo Katoliki la Marsabit, Sister Agatha Gatimu, ameeleza kuwa kanisa lina mpango wa kuwafunza watoto kanisani na kuwashughulikia katika mashindano tofauti hasa wakati huu wa likizo ya muhula wa pili. Akizungumza na idhaa hii, Sister Agatha ameeleza kuwa zoezi hilo linalenga kuwasaidia watoto ambao wako likizoni kutumia muda wao vyema ili kuepukana na maadili potovu.
Hii likizo fupi ya wiki 3 au 4 hivi, tuna mpango kwa watoto wetu wanaoshiriki katika imani Katoliki. Wiki ya kwanza wanaendelea na mafundisho, wale wanaopokea komunio ya kwanza na wale wanajiandaa kupokea kipaimara. Wiki inayokuja tutakuwa na wao pia. Kuna mashindano ya watoto wa PMC kuanzia vigangoni, parokiani, katika zoni na katika jimbo nzima, na mwishowe kwenda katika ngazi ya metropolitan, ili tuendelee kuhakikisha kwamba wako kwenye maeneo ya kanisa, maeneo ambayo ni safe, ni secure. Huo ndio taratibu au mpango tulio nao.
Aidha, Sister Agatha amewahimiza watoto kuwa waangalifu na watiifu kwa wazazi, huku akiwarai kuepukana na marafiki wapotovu ili kulinda maadili. Ametoa onyo dhidi ya matumizi ya dawa za kulevya kwa watoto kwani yanaathiri afya yao na akili zao.
Katika kipindi hiki cha likizo ni kwamba wawe waangalifu, wawe wakakamavu, waweze kuchagua yale mazuri, waweze kuyafuata. Bangi na vitu vingine vinavyoharibu mwili ambao ni hekalu la Roho Mtakatifu hayatawasaidia. Kinachosaidia mtoto ni kufanya yale mambo mazuri, kusikiliza wazazi, kukaa nyumbani, kusaidia nyumbani. Akipewa ruhusa au kama anataka kuondoka, aombe ruhusa kutoka kwa mzazi wake, kwa wazazi wake au kwa mlezi wake au walezi wake, ili wapate kujua yuko wapi na ameenda kufanya nini. Wawe waangalifu na waangalie marafiki zao wanawashauri kufanya nini. Kuna mambo ya peer pressure. Kama rafiki yako hawezi kusaidia kufanya mambo yaliyo mazuri, achana naye kwa sababu hakusaidii.
Kadhalika amewahimiza wazazi kuwafuatilia wanachokifanya watoto wao kwenye mitandao, huku akiwataka kuwa mifano miema kwao ili watoto wawe na watu wa kuiga katika jamii.
Mtoto wako akitoka mfuatilie na mpe wakati au muda wa kurudi nyumbani. Pia hizi simu za kisasa pia zinawaharibu. Angalia ni nini mtoto anafanya na simu yako. Control hizo simu, toa zile channel katika TV ambazo si nzuri kwa watoto, anakuwa vizuri. Mzoeshe mtoto wako kwenda msikitini, mzoeshe mtoto wako kwenda kanisani, mzoeshe mtoto wako kusali akiwa nyumbani. Wafundisheni watoto wenu yale mambo mazuri. Yale anayofanya kama ni mazuri atayaiga, kama ni mabaya atayaiga pia. Angalia pia marafiki zako wanaokutembelea, wanakuja wakiwa namna gani. Basi wazazi tuwe waangalifu, ombea watoto wako pia, Mungu aweze kuwasaidia waelekeze kufanya yale yaliyo mazuri.
Na kwenye taarifa zingine ni kwamba viongozi wa kidini bado wanarai vijana kote nchini kusitisha mpango wao wa maandamano uliopangwa kufanyika Alhamisi ya tarehe 8 mwezi huu, ikiwa ni shinikizo ya kumtaka Rais Ruto kujiengua mamlakani. Viongozi hao wa kidini wakiongozwa na imam wa msikiti wa jamii hapa mjini Marsabit, Mohamed Nur, na mchungaji wa kanisa la Redeemed Gospel Church Silva Savali wamesema kuwa tayari rais ameshasikia malalamishi ya vijana na kuna haja ya kuipa nafasi baraza jipya la mawaziri kutekeleza baadhi ya matakwa yao. Mwanahabari wetu Samuel Kosgei anatuarifu zaidi.
Viongozi hao wa kidini wakiongozwa na imamu wa msikiti wa jamii hapa mjini Marsabit Mohamed Nur na mchungaji wa kanisa la Redeemed Gospel Church Silva Savali wamesema kuwa tayari rais amesikia malalamishi ya vijana na hivyo kuna haja ya kuipa nafasi baraza jipya la mawaziri kutekeleza baadhi ya matakwa yao. Sheikh Nur akizungumza na kituo hiki asubuhi kwenye kipindi cha Amkia Jangwani amesema maandamano yametosha na sasa wawe na subira.
Vijana walifanya vizuri, tunashukuru kabisa. Ni haki zao. Na pia wametetea wananchi na serikali, na mahali tumefika tunashukuru na tumekuwa tumepata mwelekeo. Tunashukuru zaidi, lakini imetosha kwa sababu serikali imepata mwelekeo. Wamefanya 1 2 3 ambao kila siku mnapata katika redio yetu. Tunashukuru. Na mambo ya barabarani sasa, tunasema kidogo iweze kupoeshwa, wacha serikali sasa iweze kufanyia yale ambayo kwamba yamebaki.
Mhubiri Savali kwa upande wake ameongeza kuwa ana imani serikali imesikia malalamisho ya vijana na wananchi na hivyo kurai makundi ya vijana kusubiri serikali jumuishi ya sasa kutekeleza baadhi ya ahadi. Anasema maandamano yana madhara mengi yakiwemo maafa na hata uharibifu wa biashara za watu.
Mahali tumefikia wapatia serikali nafasi, maana malalamikio yao waliweza kusema na yanaendelea yanashughulikiwa. So ningeomba ya kwamba the more wanaendelea ama vile wanaendelea kufanya hii maandamano, pia kuna wale wanaendelea kuaffectiwa kama biashara. So ningeomba sasa watupatiane nafasi kwa vijana, wapatiane nafasi kwa serikali, na najua kwamba serikali itatekeleza. Kila jambo rais anayofanya mara nyingi wana consult ama wana sababu ya kufanya ile mambo. Kama hii serikali ikipanuliwe kuwa broad based, kama itaweza kusaidia na kutoa na kubadilisha mambo katika nchi yetu, basi tunaiunga mkono iweze kutekeleza. So ya muhimu zaidi ni kuipatia nafasi, ni kujaribu kwanza tuone venye watafanya.
Kauli yao hiyo inajiri muda mfupi baada ya Baraza Kuu la Dini ya Kiislamu SUPKEM kutoa wito kwa vijana wasitishe maandamano ambayo wamepanga kufanya Alhamisi wiki hii. Wakati huo huo, Mchungaji Silva amesema kuwa ameridhishwa na mapendekezo ya jopo kazi la rais lililopendekeza kudhibitiwa kwa baadhi ya wahubiri walaghai anaosema kuwa wao ndio wanaoipa jina baya wahubiri wa kikweli.
Hii jobo ambayo imewekwa na rais imeweza kuleta hiyo mwanya ambayo ilikuwa. Mara nyingi tumekuwa tukilaumiwa, mara nyingi kumekuwa na hiyo blanket condemnation. Tunapata kwamba makanisa mnafanya, misikiti mnafanya. Lakini sasa nashukuru kwa sababu kumeweza kwa sababu mwanya mmoja ambao rais alikuwa anataka akiunda hii jobo, alikuwa anataka kujua ni mwanya gani ambayo iko, na wameweza kuja na hiyo mwanya kama hiyo ya fake miracles, na ziko, sikatai ziko. So sasa hivi tunashukuru.
Kwa upande wake Sheikh Nur ametaka mapendekezo hayo yasipite mpaka ule wa kikweli ambao Wakenya wanafurahikia kwa sasa. Hata hivyo, ametaka viongozi wa kidini kufuata mahubiri ya kikweli ili wasije kwaruzana na serikali.
Isije kwamba ile ripoti ikaweza kupita ile mpaka ya kugandamiza dini vilivyo. Sasa tuko na uhuru ya kutosha kupitia katika kamati, kupitia katika ile branches za dini kama vile SUPKEM na hii Catholic na wengine. Kwa hivyo itakuwa ni mzuri zaidi. Na viongozi wale dini ijulikane kwa serikali pia.
Nikiripotia Shajara ya Radio Jangwani, mimi ni Samuel Kosgei.
Shukran Samuel Kosgei kwa taarifa hiyo. Na dhuluma za kijinsia na masuala ya unyanyapaa yametajwa kuwa sababu kuu inapelekea watoto wengi katika kaunti ya Marsabit kuweza kuathirika kiakili. Hata hivyo, wito umetolewa kwa wazazi kuwa karibu na wanao ili kuweza kuwasaidia kupambana na dhuluma hizi ambazo zingine zinatokana na mtindo wa familia. Mwanahabari wetu Talaso Huka anatudadavulia zaidi.
Kulingana na Victor Karani ambaye ni afisa anayeshughulikia masuala ya afya ya akili katika hospitali ya rufaa ya Marsabit, ni kuwa watoto wengi jimboni wanakataa kuripoti visa vya dhuluma za kijinsia wakihofia maisha yao. Amewataka wazazi kuwa karibu na wanao ili kuweza kuwasaidia kupambana na dhuluma hizi ambazo zingine zinatokana na mtindo wa familia.
Ile mazingira ambayo mtoto ana grow, kunaweza kuwa na vitu ambavyo vinatendeka pale vikaathiri afya ya mtoto pia. Kwa mfano, iwapo ni mtoto ambaye ako katika mazingira ambapo kuna abuse, anadhulumiwa ama anakuwa neglected, kwamba hapewi haki zake, ananyimwa chakula na mavazi, labda kwa sababu ya umaskini pia, ama mzazi mwenyewe sababu ya parenting style yake iko na shida, unapata kwamba yule mtoto anakuwa tu neglected. Na masuala ya kifamilia pale pia, mambo na elimu, wakati mwingine watoto wanaweza kuwa wanapitia stress ambazo zinaambatana na academic pressure. Lakini kwa jumla kile ambacho ni muhimu kujua ni kwamba magonjwa ya afya ya akili yanaathiri kile tunaita emotions, yani hisia za mtu. Yule mtoto anakuwa hana raha, kuna hasira nyingi, anakuwa irritable, anakasirika haraka haraka. Unapata kwa mfano yule mtoto hakuli, ameshindwa kula, usingizi wake umeathirika, ama anashinda amelala, ama ameshindwa kulala kabisa.
Mtaalamu huyu wa afya ya akili amedokeza kuwa ni sharti wazazi waweze kuwalea wanao katika mazingira safi yasiyokuwa na kasoro yoyote, kwani watoto wengi huathiriwa na namna ya malezi.
Listening is very important. Mtoto anahitaji kwamba iwapo anapitia changamoto yoyote ahisi kwamba amesikizwa na kuna mtu ambaye anamuelewa. Kwa hivyo akikosa mtu ambaye anamsikiza, mtu ambaye anahisi kwamba anamuelewa, itaongezea ile changamoto na ile shida ya afya ya kiakili. So iwapo yule mtoto alikuwa already ako distressed, ako na early symptoms za kitu kama depression, utapata kwamba sababu mzazi anaendelea kuharibu na kufanya kuchochea ile depression mpaka ikuwe severe, sababu anamfokea, anakemea yeye, anatukana, anachapa yeye, ananyima yeye chakula sababu umekataa kuongea na sisi, hatukupatii chakula leo, hatukupatii pocket money. So early intervention, tusiache mpaka iwapo umeona mtoto ameanza kuonyesha dalili kama anatumia dawa za kulevya, sababu hata drug use is one of the mental health issues ama conditions that we deal with. Usingoje mpaka ikafika kiwango ambacho amefika hali kwamba ameshindwa kujimudu maisha yake. That early intervention ni mzuri sana.
Aidha, Karani amesikitikia idadi ndogo ya watu wanaotembelea kliniki ya afya ya akili jimboni, huku akitaka serikali kuwekeza zaidi katika idara ya afya ya akili ili kuwawezesha wataalamu wa kitengo hicho kuwatembelea wananchi na kutoa huduma wao.
Changamoto tuko nayo hapa Marsabit ni kule ukosefu wa ufahamu. Utapata kwamba exposure ya hapa Marsabit bado haijafikia kama sehemu nyingine za nchi hii ama za dunia. Kwa hivyo watu ambao wana habari za ukweli kuhusu afya ya akili ni watu wachache sana. Wale wachache yes wanajitokeza na wanakuja, lakini kuna wengine ambao bado zile habari hazijawafikia. Wito wangu kwa serikali ni kusema tu tuendelee kuupa afya ya akili kipaumbele, kama ni masuala na budgeting, kama ni masuala ya human resource allocation, kama ni masuala yote ambayo ya outreach na nini kile ambacho kinaambatana na afya ya akili tushughulikie vile tu tunavyoshughulikia vipenge vingine ama maeneo mengine ya afya.
Nikiripotia Shajara ya Radio Jangwani, mimi ni Talaso Huka.
Shukran Talaso Huka kwa taarifa hiyo. Na baada ya kinara wa upinzani nchini Raila Odinga kuonekana kufanya kazi na serikali na baadhi ya wanachama wa ODM kuteuliwa kama waziri, wakazi wa kaunti ya Marsabit wametoa hisia zao kuhusiana na iwapo kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka anatosha kushikilia wadhifa wa kinara wa upinzani nchini. Baadhi ya waliozungumza na idhaa hiyo wamelitia shaka ufahafu wa Kalonzo kuwa kinara wa upinzani, wakisema kwamba hana ushawishi wa kutosha hata katika eneo anakotoka. Wengine wao wamelalamikia kile wamekitaja kuwa ni ukosefu wa msimamo thabiti katika kushughulikia mambo mbalimbali.
Naona pande ya opposition Kalonzo hawezi, kwa sababu Kalonzo hana msimamo kamili. Natakana yule mtu akisema kitu anasema tu mara moja, na Raila akisema kitu ni hivyo. Ndio kwa sababu naona hiyo Raila anaweza, hata kama watu wanasema Raila ni mzee, ako na stand. Opposition nataka yule mtu ako na stand, na Kalonzo mimi sioni kama hiyo kitu anaweza.
Hakuna kazi anaweza nayo. Juu siasa yake ni siasa ya Ukambani tu. Hakuna siasa yeye anaweza fanya ya nchi. Kila mahali sijawahi ona Kalonzo akifanya siasa ya Kenya, siasa ya nyumbani tu. Sasa mtu ako na MPs 26 atafanya upinzani namna gani? MPs yenyewe ako na 26, hawezani na hiyo kitu.
Kalonzo hawezi tosha kama baba mwenyewe ako na viti zake yote. ODM tuko gangari, hatuna maneno mingi. Yeye ni tunambembeleza tu, hakuna kitu ingine. Akijisikia aingie, kama hataki kupanda train, kazi kwake.
Aidha, baadhi yao wamemtaja Kalonzo kama mtu pekee aliyesalia na ambaye ana uwezo wa kushikilia wadhifa huo, hasa ukizingatia viongozi wengine katika muungano wa Azimio la Umoja.
Kalonzo anafika kwa sababu naona kama leaders wale wengine kina Jeremia, kina Eugene Wamalwa na wale wengine, na sisi watu wa Mount Kenya hasa vile nasikia hata views za watu wengi nampea kipaumbele Kalonzo.
Kalonzo ana haki ya kuongoza upinzani kwani ni chaguo la wananchi wa vyama vya upinzani.
Tukiachana hayo ni kwamba huku vijana wakiendelea kujipanga kwa ajili ya wiki ya vijana, serikali ya kaunti ya Marsabit kupitia idara ya michezo na masuala ya vijana imesema kuwa imepanga hafla mbalimbali kwa ajili ya wiki hiyo. Akizungumza na Shajara ya Radio Jangwani afisini mwake, kaimu mkurugenzi wa idara hiyo Daud Iman amesema kuwa vijana watapata fursa ya kuuza talanta zao kwa washikadau mbalimbali watakaohudhuria mashindano hayo, huku pia akiwachangamoto vijana kutumia teknolojia zilizopo kujiajiri. Mwanahabari wetu Caroline Waforo anatuarifu kamili.
Akizungumza na Shajara ya Radio Jangwani afisini mwake, kaimu mkurugenzi wa idara ya michezo na masuala ya vijana Daud Iman amesema kwamba anapanga mashindano ya kidijitali maarufu hackathon pamoja na kuelimisha vijana kuhusu masuala ya kidijitali kuendana na kauli mbiu ya mwaka huu ambayo ni vijana na matumizi ya fursa za kidijitali kwa maendeleo endelevu.
We have hackathon that will be, there will be a competition for hackathon where we are kind of getting visitors from 5 from Nairobi, 5 from Isiolo, and 5 from Marsabit. At the same time, when that is going to happen, we will be having digital literacy that will happen at Youth Empowerment Center, where the youth will be told about the benefits that will be there in this space of digital literacy. Apart from that, we are also planning to have a football tournament where we will not be engaging many clubs, just for kind of awareness. We might be engaging like 4 or maybe 6 football clubs that will be drawn from Sagante, Karare, and Central Ward. That will be played in Saku, and maybe finals will be played at Moi Girls.
Aidha, anasema kwamba vijana watapata fursa ya kuuza talanta zao kwa washikadau mbalimbali ambao wataweza kuhudhuria mashindano hayo, huku pia akiwapa changamoto vijana kutumia teknolojia zilizopo kujiajiri.
We are trying to create a platform. We have a lot of NGOs that are working in Marsabit, and most of them might be doing some duplication work. Many people don't know what opportunities they offer to these youths, and we have targeted all the NGOs that have kind of a youth component in their activities. This is a platform now where youths will know what is this NGO doing towards youth, and these opportunities now will bring people to interact.
Kadhalika amewataka vijana katika kaunti ya Marsabit kujiepusha na utumizi wa dawa za kulevya, huku akitoa hamasa kwa vijana kuhakikisha kwamba wanahudhuria hafla za ushirikishwaji wa umma ili kuhakikisha kwamba wanatoa mapendekezo ya miradi mbalimbali inayowahusu.
Drug and substance abuse, we know very well kwa Marsabit County iko high because of location ya Marsabit. Pia tuko tunakaribia border na a lot of things are happening in this town. Najua wengi wanasema ni ukosefu wa kazi na ni jukumu yako kujichunga. Kama utakuwa kwa drugs, kichwa chako pia itaenda mbali na utafikiria juu ya maendeleo yako. But chenye naweza encourage vijana ni wakuwe very active in public participation. Fedha zinaallocatiwa at the ward level, na zile vitu watajipitishia huko ndio zitafika kwa meza zetu sisi kuwasaidia. Wasiachie wazee peke yake waseme mambo na njia, barabara na mambo kama hizi. Najua ni muhimu, but waweke pia vitu za vijana. Ukiangalia vizuri, hatupati pesa ya kutosha mambo na mpira, na hizi vitu ndo zinasaidia vijana ndo wasi engage into drug and substance abuse.
Wiki ya vijana itaanza tarehe 10 hadi tarehe 12 huku ikiadhimishwa siku ya kimataifa ya vijana ambayo itakuwa ni tarehe 12 mwezi huu wa Agosti.
Vijana wametakiwa kutumia wiki hiyo kuonyesha talanta zao na vipaji walivyo navyo. Nikiripotia Shajara ya Radio Jangwani, mimi nafahamika kama Caroline Waforo.
Shukran Caroline Waforo kwa taarifa hiyo. Na serikali imetangaza upya uwepo wa marufuku ya siku 30 kwenye migodi 13 ya dhahabu iliyo eneo la Ilo, lokesheni ya Dabel, eneo bunge la Moyale, kaunti ya Marsabit, ikitaja maeneo hayo kuwa hatari na inayotishia. Kamishina wa kaunti ya Marsabit James Kamau amekariri notisi ya kaimu waziri wa masuala ya ndani Musalia Mudavadi iliyoongeza marufuku ya wachimba migodi kutofika eneo hilo ambalo limetajwa kama tishio kwa usalama wa wananchi. Kamau akizungumza nasi amesema kuwa lazima mikakati mwafaka iwekwe na serikali mwanzo kabla eneo hilo kufunguliwa tena. Ametaja umuhimu wa mkakati wa usalama, afya, mazingira na hata barabara kushughulikiwa mwanzo. Amesema kuwa wiki jana idara ya usalama Marsabit ilifanya mkutano na Wizara ya Madini jijini Nairobi inayojumuisha washikadau mbalimbali ikiwemo viongozi chaguliwa wa Marsabit, wazee kati ya wengine. Aidha, ameonya wachimba migodi dhidi ya kufika eneo hilo lililoharamishwa kwani watapatana mkono ya serikali. Wiki jana kwenye tukio la vifo vya watu wawili, watu 34 ikiwemo wa taifa la Ethiopia walikamatwa. Kwenye tukio la mashambulizi eneo la Sesi Moyale wiki jana, Kamau amesema uchunguzi bado unaendelea. Idara ya polisi kwenye gazeti la serikali pia kupitia kaimu inspekta jenerali wa polisi Gilbert Masengeli alitoa notisi ya kuzuia matumizi ya silaha katika migodi ya hilo. Gavana wa Marsabit Mohamed Ali Alhamisi wiki jana alilalamika kwamba licha ya kufungwa kwa migodi hiyo, uvamizi wa wachimba migodi haramu umesaidia kukithiri na kusababisha makabiliano na polisi na hata maisha kupotea.
Radio Jangwani 106.3 FM, Baragumu ya Faraja.
Na tukielekea kaunti jirani ya Samburu ni kwamba maafisa wa upelelezi katika kaunti ya Samburu wamemtia mbaroni mshukiwa wa tuhuma za mauaji ya Rose Napeyok ambaye aliuawa kwa kudhalilishwa kingono na wahuni wasiojulikana majuma machache yaliyopita na mwili wake kupatikana umetupwa kando ya kingo za mto. Kwa mujibu wa mkurugenzi wa upelelezi katika kaunti ya Samburu Martin Omumbo, ni kuwa mshukiwa aliyetiwa mbaroni usiku wa kuamkia leo katika kitongoji cha Loikas anaaminika kutengamana na marehemu kabla ya mwili wake kupatikana. Aidha, Omumbo ametaja kwamba wameelekea mahakamani kuomba muda zaidi wa kumhoji na kumchunguza mshukiwa kabla ya kumwasilisha mahakamani kukabiliwa na hili shtaka la mauaji. Tukiachana hayo, tusamia za kwenye masuala ya ajali ni kwamba watu wanne wamefariki kufuatia ajali ya barabarani iliyotokea katika eneo la Katakala huko Narok Kusini. Ajali hiyo ilihusisha trela na gari la kubeba watalii aina ya Toyota Land Cruiser linalomilikiwa na kampuni ya Dalok Magnifiers Tours Safaris. Watatu kati ya wanne waliofariki wanasemekana kuwa watalii ambao ni raia wa kigeni na mwingine ni dereva aliyekuwa akiendesha gari walimokuwa wakisafiria. Dereva wa trela alinusurika ila na majeraha miguuni. Ajali hiyo ilitokea baada ya dereva wa gari la watalii kutaka kuipita trela hiyo visivyotakikana na kusababisha gari hilo kugongana na trela hiyo iliyokuwa ikitokea upande mwingine. Miili ya waliofariki imepelekwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali ya kaunti ya Narok, huku magari yote mawili yakikokotwa hadi kituo cha polisi cha Narok ili kufanyiwa ukaguzi. Hayo yanajiri huku ajali nyingine mbaya ikiripotiwa kutokea kwenye barabara kuu ya kutokea Eldoret hadi Nakuru. Ajali hiyo ilihusisha basi la shule ya Rockside Academy Utawala lililokuwa likitokea kwenye tamasha la kitaifa la muziki mjini Eldoret likielekea Nairobi. Lilikuwa limebeba wanafunzi 26 na walimu watatu na mpishi mmoja. Basi hilo liligongwa na winchi baada ya dereva wa winchi huyo kushindwa kuidhibiti. Majeruhi walikimbizwa katika hospitali mbalimbali mjini Molo ili kupata matibabu.
Radio Jangwani 106.3 FM, Baragumu ya Faraja.
Na kwenye masuala ya kisiasa ni kwamba chama cha Amani National Congress ANC kimeidhinisha rasmi kujiunga kwake na chama cha United Democratic Alliance UDA. Hatua hiyo inaidhinishwa wakati wa mkutano ulioandaliwa katika kaunti ya Lamu Agosti 3 mwaka huu 2024 na kuhudhuriwa na kiongozi wa ANC Issa Timamy, waziri mkuu mwenye mamlaka Musalia Mudavadi miongoni mwa viongozi wengine. Kulingana na Timamy ambaye pia ni gavana wa Lamu, mkutano huo uliwaleta pamoja zaidi ya wanachama 150 wa ANC wakiwemo wabunge na wawakilishi wadi waliochaguliwa kwa tiketi ya chama hicho wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2022.
Kwa umoja wameunga mkono pendekezo la sisi ANC Kujiunga na chama cha UDA. Na vile vile mimi kama kiongozi wa chama nimepewa wadhifa ya kuongoza lile jopo la chama chetu ambao tutakutana na wenzetu wa chama cha UDA.
We are moving forward with the merger plans and arrangements between the ANC party and the UDA party.
Wakati wa mkutano huo, chama cha ANC ambacho mwasisi wake ni kinara wa mawaziri Musalia Mudavadi kiliapa kumuunga mkono Rais William Ruto kwa udi na uvumba pamoja na serikali ya Kenya Kwanza. Mudavadi anasema siasa za Kenya zimebadilika na pana haja ya kuungana na chama tawala.
Hata hatujafika 2027, Septemba ndio tunamaliza miaka miwili ya serikali hii. Haya mazingira yamebadilika tayari. Kwa hivyo ni lazima tujipange tukiangalia tunaenda wapi kule mbele, because in 2027 the negotiating arrangement is different.
Rais Ruto ni kiongozi wa chama cha UDA na hatua ya chama hicho kuungana na ANC inadhamiria kukiimarisha na kukipa sura ya kitaifa kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2027. Vyama vingi vya kisiasa humu nchini vimetajwa kuwa wa kikabila, suala ambalo Ruto anafahamika kulipinga, akisisitiza umuhimu wa vyama vya kitaifa ili kuupiga dafrau uvundo wa ukabila ambao umekuwa mwiba sugu kwa nchi hii kwa muda mrefu.
Kokote uliko duniani, sikiliza habari za jimbo la Marsabit, ukanda, kitaifa na hata kimataifa kupitia app ya Radio Garden au wavuti wa www.radiojangwani.com.
Je, wajua?
Budimir Sobat, raia wa taifa la Croatia, alishikilia pumzi yake kwa jumla ya dakika 24 na sekunde 37 ndani ya maji mwaka 2021.
Sasa wajua.
Na kwenye ruba za kimataifa ni kwamba waziri mkuu wa Bangladesh Sheikh Hasina ameripotiwa kujiuzulu na kukimbilia nchini India. Hasina amejiuzulu wakati ambapo maelfu ya waandamanaji nchini humo wameingia barabarani katika mji mkuu Dhaka siku moja baada ya makabiliano makali kati ya polisi na waandamanaji kusababisha vifo vya watu wapatao 90. Baadhi ya waandamanaji wameripotiwa kuvamia makazi ya Hasina mjini Dhaka. Watu wapatao 300 wameripotiwa kuuawa katika kipindi cha mwezi mmoja uliopita, huku mamlaka ikikabiliana na waandamanaji wanaoipinga serikali. Kufuatia kujiuzulu kwa Hasina, mkuu wa jeshi la Bangladesh amehutubia taifa kupitia televisheni muda mfupi uliopita. Wakar Uz Zaman amesema serikali ya mpito itaundwa. Aliongeza kuwa atakutana na Rais Mohammad Shahabuddin na kwamba ana matumaini kuwa suluhisho lingepatikana mwisho wa siku. Mkuu huyu wa jeshi alisema tayari amezungumza na vyama vya upinzani vya kisiasa nchini humo na haijabainika nani ataongoza serikali. Wakar Uz Zaman ameapa haki kwa watu wote wa Bangladesh, jambo ambalo waandamanaji wamekuwa wakidai kufuatia vifo vya mamia ya watu wiki chache zilizopita.
Radio Jangwani 106.3 FM, Baragumu ya Faraja.
Na spoti ni kwamba Wiseman Were Mukobe amefuzu kwa nusu fainali ya mita 400 kuruka viunzi mapema Jumatatu katika michezo ya Olimpiki ya Paris, Ufaransa. Were amejikatia tiketi baada ya kumaliza kwa wanne katika mchujo akitimka kwa sekunde 48.58 na kufuzu kama mmoja wa wanariadha mwenye kasi.
Radio Jangwani 106.3 FM, Baragumu ya Faraja.
Na msikilizaji, kilicho na mwanzo sharti kiwe na mwisho. Natamatisha shajara awamu ya saa 1 jioni. Langu jina John Bosco Nateleng.
Na hiyo imekuwa shajara ya Radio Jangwani, baragumu ya faraja.